Huyu atajua mwenyewe, kwanza simjibu wala nini, atajiongeza tu akiona ukimya umezidi. Sema Angeles mzuri sana, yule anakufaa Kasio. Hakikisha jua la leo halizami yule mtoto uwe ushamtia katika himaya yako. Wakati wakiendelea kuzungumza, mara SMS inaingia kwenye simu ya Kasio. Na kuona Kasio wangu, fanya basi jioni tukutane pasiku ile. Kasio anaonesha kutabasamu baada ya kusoma SMS ile. Amoni naye anaungana naye kuisoma, wote wanajikuta wakitabasamu. Kasio anaangaza huku na kule, mwisho anakutanisha macho na Angeles kisha anampatia ishara ya kukubaliana naye. Jioni Kasio hakufanya makosa, mapema alifika sehemu ile. Hazikupita hata dakika 5, Angeles naye alifika eneo lile. Wakati ule uso wa Angeles ulikuwa umejaa tabasamu la kufa mtu, macho yake yalionyesha dhahiri kuna kitu ambacho ni kizuri amekibeba moyoni mwake. Kasio naye hakuchoka kumtazama mwanadada yule aliyeonekana mzuri kuanzia chini hadi juu. Rangi yake iliendana na nguo alizokuwa amezivaa wakati ule. Kasio alizidi kuchanganyikiwa, kwani Angeles alionekana mzuri sana, tena mzuri zaidi ya siku zote. Mambo Kasio, freshi tu, hali vipi Angeles? Niko poa pia, Angeles anajibu huku akiwa anaketi alipokuwa ameketi Kasio. Nimeitika uitiko wako malikia katika ufalme. Una maneno wewe mkaka, yani sikuwezi kabisa, una vituko sana. Kasio, nilikaa nikatafakari kuhusu ombi lako la kutaka mahusiano na mimi. Sasa ni muda wa kukupatia majibu. Je, upo tayari kuyapokea? Kasio anatulia kama sekunde 10 huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Anapumua kidogo, anamtazama Angeles usoni. Angeles naye anaonesha tabasamu ambalo lilimpatia Kasio ujasiri wa kumjibu kuwa yupo tayari. Binafsi na imani na majibu yako, hivyo nipo tayari kuyasikiliza. Najua atanifanya nifurahie siku. Zungumza tu na kusikiliza. Nakupenda, ila na ombi moja tu ambalo ningependa ulifahamu na ulitimize. Kasio anaonesha tabasamu kisha anatoa pumzi kama mtu aliyetua mzigo mzito na mkubwa sana. Hakika umeifanya siku ya leo kuwa siku kuu maishani mwangu. You made the spiral day in my life. Nipo tayari kwa ombi lako. Fahamu kuwa ombi lako lishakubaliwa kabla hata sijalijua. Ni ombi gani Malikia? Wewe sema tu ni ombi gani hilo. Najua kitu ambacho kinapelekea wanachuo wengi kupoteza uelekeo katika masomo yao ni hili swala la mahusiano. Wengi hujisahau na kuwekeza muda mwingi kwenye mapenzi. Hivyo naomba sana uheshimu muda wa masomo. Kamwe mahusiano haya yasije kuleta athari yoyote ile katika masomo yangu. Naomba tuheshimiane sana. Mimi sipendi mapenzi ya video. Nadhani mwenyewe unaona kila siku ofisi ya maadili inapokea kesi nyingi za watu ambao wameshiriki mapenzi kwenye vyumba vya madarasa. Tafadhali tusijefikia huko. Najua mama yangu atanifanya kitu kibaya. Kasio anapumua baada ya kumsikiliza Angeles. Mwisho anamjibu, Angeles, nalifahamu hilo. Naomba nikuahidi jambo moja. Amini kuwa sitoleta athari yoyote katika maisha yako wala masomo yako. Nitakifuata kile ambacho unakiona ni sahihi. Binafsi mwenyewe sipendi mapenzi ya video. Nitakuheshimu kama mke wangu mtarajiwa, mama wa watoto wangu, wala hutonikuta na kesi yoyote inayohusu usaliti, na hapa sitokuja kukusaliti. Itoshe kusema kwamba mapenzi yangu kwako yatakuwa zaidi ya Romeo and Juliet. Nitafanya yale yote yatakayokufanya ufurahie penzi langu. Asante, nafurahi kusikia maneno hayo. Nakupenda sana Kasio, amini mimi ndiye mke wako. Walionekana kufurahia sana siku. Hakika ilikuwa ni Spiral Day kwa wawili hao, Kasio na Angeles. Maisha yaliendelea na wote walifurahia kuwa wapenzi. Hakuna aliyejutia kumkubalia mwenzake. Waliaminiana katika mambo mengi sana. Walipendana sana kiasi kwamba wasipoonana ndani ya dakika moja basi wote huugua kwa kumisiana. Mapenzi yao yaliwafurahisha wengi katika chuo kile, lakini wapo ambao hawakufurahishwa na mahusiano yao. Kama unavyojua, ni ngumu sana kuzifanya nyoyo za watu kufurahia kile unachokifanya. Wengi waliingiwa na wivu, hali ambayo ilipelekea waanzishe vita vya kutaka kushambulia mahusiano ya Kasio na Angeles. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo idadi ya maadui Wa penzi la Kasio na Angeles ilivyozidi kuongezeka. Siku moja Kasio akiwa ameketi sehemu huku akisikiliza mziki, dada mmoja alimfuata na kumwambia, Kasio, na kitu ambacho nataka nikwambie, lakini utanisamehe kama nitakuwa nimekuingilia mambo yako. Kasio naye alimjibu, usiwaze, wewe zungumza tu na kusikiliza. Sawa, najua wewe na Angel mnapendana sana, kila mtu anajua hilo. Ila Kasio, ni kweli unamwamini sana Angeles? Kasio alitulia kisha akasema, kwa nini unauliza swali hilo? Hapana, sina nia mbaya. Nimeuliza tu kwani Angeles ukimwangalia anaonekana mpole sana, lakini kwa sisi ambao tunamfahamu Angeles yule ni chui hatari sana, pale kaficha makucha tu. Unamaanisha nini kusema kwamba Angeles ni chui kaficha makucha tu? Angeles yule ana mwanaume wake, kamwacha kule nyumbani kwao, na wanapendana sana. Wameanza mahusiano yao toka wakiwa shule ya msingi hadi sekondari, pia mpaka kufikia muda huu wapo pamoja. Ndiyo maana mwanzo nimekuuliza, ni kweli Angeles unamwamini? Angeles yule hatulii na mwanaume mmoja, yeye anawakubalia wengi. Hata wewe hapo ulipo jua upo katika nafasi ya 10 hivi. Kwa jinsi navyomjua Angeles, fahamu kuwa hakufai hata kidogo. Kama una malengo umepanga naye, basi jua umeyapoteza malengo hayo. Kasio anapata mshangao wakati akielezewa mambo yale, huku akiwaza inawezekana vipi mwanadada mpole kama yule anaonekana hana makuu awe na tabia hizi. Anamtazama dada yule aliyekuwa akimpatia udaku ule, kisha anamwambia, asante sana kwa taarifa hizo, wacha nilifanyie uchunguzi, kwa heri. Kasio anatoweka pale na kumwacha dada yule akiwa ameketi peke yake. Dada yule anaonekana kukerwa na majibu ya Kasio, kwani sio majibu ambayo aliyategemea kutoka kwake. Lengo lake ilikuwa ni kumfanya aamini taarifa zile ili avunje mahusiano yake na Angeles. Vilikuwa ni vita vya hatari pande zote mbili, kwani hata Angeles alipelekewa maneno kuwa Kasio sio mwanaume wake, naye ana mahusiano mengi, kwa sababu yule Kasio anatoka na wasichana wengi katika chuo hiki, hivyo anataka kukuchezea tu, mwisho akimbie zake, na atakapokimbia kumbuka kabisa hutoweza kumpata. Taarifa hizo zilimfanya Angeles aumie, hivyo aliamua kumpelekea taarifa hizo Kasio moja kwa moja. Lakini alimweleza ukweli kuwa taarifa hizo sio za kweli, na alimwambia kuwa na kama huamini basi nipo tayari kuwaita hao wasichana wote unaodai kuwa mimi natoka nao ili waulize wao wenyewe wakupatie ukweli. Tambua kabisa mimi nakupenda wewe, na hapa chuoni sijaona mwanamke yoyote yule wa kunifanya nizuzuke kwa kumtamani kingono. Nimeridhika na wewe na huduma nayopata kwako inanitosha kabisa. Sina haja ya kufanya tumbo langu livimbewe kisa shobo zao. Uzuri ni kwamba Angeles alikuwa msikivu, hivyo alimwelewa Kasio, japokuwa aliendelea kupigwa vita vikali kwamba ni mpumbavu na kwa nini amekubali kuwa na mahusiano na mimi. Siku moja marafiki zake wawili walijulikana kama Reinadeta, wote wawili waliitwa hivyo, majina yao yalifanana kasoro ubini wao. Walimshawishi Angeles ili aachane na mimi, kisha akaanzishe mahusiano na mkaka fulani ambaye alikuwa rafiki yao. Hakika Angeles alipata wakati mgumu kiasi kwamba aliwaamini, mwisho akaanza kuleta visa vya kutaka kuachana na Kasio. Siku moja Angeles alimwelezea Kasio kuwa kwa sasa haoni umuhimu wa kuendelea naye, hivyo waachane. Kasio alimuuliza nini sababu ambayo imefanya achukue maamuzi hayo, kwani upande wake anaona hajavunja lile ombi lake. Angeles hakutaka maneno mengi zaidi ya kumwambia, elewa hivyo mimi siwezi kuolewa na wewe, kwanza hata nyumbani wamekukataa, hivyo tafuta mwanamke mwingine uweke naye malengo. Kasio alipata wakati mgumu sana, kwani hakujua nini kimepelekea hadi Angeles achukue maamuzi yale. Kwani hakujua nini kimepelekea hadi Angeles achukue maamuzi yale magumu yenye kuumiza moyo wake. Aliteseka sana, hali ambayo ilipelekea apoteze matumaini. Kasio hakuona umuhimu wa kuendelea kuwepo pale chuoni, kwani Angeles ni kama alimwathiri kisaikolojia, kwani kukatisha penzi lao ghafla pasipo kusema sababu iliyopelekea maamuzi yao, kitendo hicho kilimuumiza sana Kasio. Amoni alijitahidi sana kumpatia faraja, lengo apotezee, lakini haikusaidia. Kasio alizidi kumsisitiza Angeles kubadilisha maamuzi, lakini Angeles hakuelewa lolote. Kadri siku alivyozidi kumsisitiza, Angeles ndivyo alivyozidi kuwa na moyo wa huruma, hali ambayo ilimfanya abadili maamuzi na kurudi kwa Kasio, kwani aliamini kuwa Kasio ana mapenzi ya kweli kwake. Muda ule hakutaka kujali watasema nini kuhusu Kasio, wala hakutaka kuwasikiliza yapi wasemayo kuhusu yeye na Kasio. Kasio alimuuliza nini hasa kilipelekea hadi achukue maamuzi yale. Angeles alimwelezea yote kuhusu wale marafiki zake kina Reinadeta kuwa wao ndio walimfanya achukue maamuzi yale. Kasio aliumia sana, kwani aliwaheshimu sana kama marafiki wa mpenzi wake, lakini kumbe wana roho mbaya kiasi hicho. Hakutaka kuachana makavu, bali alikaa kimya tu, kwani wahenga husema kumjua adui yako hukupatia mbinu za kumkwepa wakati mwingine anapojaribu kukudhuru. Maisha yaliendelea, upendo ulizidi kutanda na kukomaa kila pande, hali ambayo iliwaumiza baadhi ya watu katika chuo kile. Lakini pamoja na yote hayo, walizidi kuwa na upendo kadri siku zilivyozidi kwenda. Hakika walifarijiana kwa hali zote. Siku moja Angeles alimweleza Kasio kuwa hayupo sawa kiafya, hali ambayo ilipelekea Angeles kuwa na wasiwasi mkubwa, huku akiwaza kama ni mimba itakuwaje? Nini hasa ataenda kukieleza nyumbani kwao? Mwisho Kasio alimtaka akapime. Angeles alifanya vile alivyoambiwa afanye, na majibu yaliyokuja yalionyesha kuwa Angeles ni mjamzito. Hali hiyo ilimfanya Angeles aliye sana, kwani aliona ni kama amevunja ile ahadi ya mama yake. Lakini mwisho Kasio alimpa moyo na kumwambia asiwe na wasiwasi, kwani yupo tayari kupambana kwa hali na mali, lengo amlee mwanae. Angeles naye alirejesha furaha, kwani Kasio alimfariji kila siku na aliweka ukaribu zaidi, lengo kumfanya Angeles awe na furaha muda wote. Lakini kama bahati mbaya, huwezi amini, Angeles alipoteza ujauzito ule, na hali ile ilipelekea ugomvi mkubwa baina yake na Kasio, kwani Kasio alikosa imani kabisa juu ya swala hilo, huku akiamini kuwa ujauzito huo Angeles ameutoa makusudi na sio bahati mbaya kama alivyokuwa akidai. Ilichukua muda sana Kasio kuamini kuwa ujauzito ule ulitoka kwa bahati mbaya, lakini mwisho aliamini na hakuwa na namna. Machungu yaliwajaa wawili hao, kwani ilikuwa ni majonzi kwao. Walipanga mipango mingi juu ya mtoto aliyekuwa tumboni, lakini ndivyo hivyo ile furaha waliokuwa nayo ilipukutika mioyoni mwao. Kwa mara nyingine, kama bahati nzuri, Angeles alibahatika kupata ujauzito mwingine, lakini dalili za kuharibika kwa mimba ya kwanza zilijitokeza tena. Angeles alimwelezea Kasio kuhusiana na dalili hizo. Mwisho Kasio alimtaka aende hospitalini kujua shida ni nini. Angeles alielekea hospitalini na majibu aliyopatiwa na daktari yalikuwa yanahuzunisha sana. Daktari alimwambia, una tatizo la uvimbe kwenye kizazi chako ambapo ni ngumu sana kuzaa kwa sababu mimba inapoingia huweza kushambuliwa na uvimbe huo, mwisho hupelekea mimba hiyo kutoka yenyewe. Hivyo aliambiwa achague kutoa mimba ili uvimbe utibiwe au aache ili mimba iharibike. Hakika ilikuwa huzuni kwa wawili hao wapendanao, ile furaha yao tena ilitoweka kwa mara nyingine. Kasio na Angeles hawakuwa na namna zaidi ya kufuata maagizo ya daktari. Na hapo ndipo Kasio alipokumbuka mimba ya kwanza, kumbe sababu ilikuwa ni uvimbe. Hivyo alimwomba msamaha Angeles, kwani siku ile alimgombeza sana kwa kuhisi huenda Angeles katoa mimba kwa makusudi. Angeles alionekana kukata tamaa, kwani alijiona mwanamke ambaye hajakamilika. Kwa nini awe na hali hiyo? Aliogopa sana, kwani alikata tamaa kabisa ya kuolewa na Kasio, na alihofia kuwa Kasio anaweza kumkimbia kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo la kuharibika kwa mimba. Lakini Kasio alimfariji na kumwahidi kuwa atampenda katika hali zote, haijalishi na mapungufu gani. Kiukweli Kasio alikuwa na upendo wa ajabu, kwani katika maisha ya sasa ni ngumu sana mwanaume kumvumilia mwanamke ambaye mimba hazikai. Tena ndo awe hajamuoa ni ngumu sana, lakini ilikuwa tofauti sana upande wa Kasio. Alimpenda sana Angeles. Maisha yaliendelea, wakasahau maumivu ya kuharibika kwa mimba zaidi ya moja. Siku moja ulitokea ugomvi kati ya Kasio na Angeles, ambapo Kasio alikasirika baada ya kukuta meseji za mapenzi kwenye simu ya Angeles kutoka kwa mwanaume mwingine. Kasio alimuuliza, huyu ni nani unayewasiliana naye?
Lakini huwezi amini, Angeles alimjibu kuwa huyo ni mpenzi wake wa zamani. Kasio alionyesha kuchanganyikiwa baada ya kuambiwa vile. Unataka kumaanisha hadi sasa una mahusiano na mwanaume huyo? Kasio anauliza swali hilo huku machozi akiwa anamtoka machoni. Angeles anaonekana kuto kujali kulia kwa Kasio. Nipo naye ndiyo, ila kuna sababu za kuwa naye, Angeles anajibu huku akiwa ametazama pembeni. Angeles, hivi ni wewe kweli unayezungumza haya? Umepata wapi ujasiri wa kuzungumza maneno hayo kwa mtu akupendaye? Kwamba unaona ni sahihi kunitamkia kuwa una mwanaume mwingine? Nini hasa nimekufanyia hadi uniadhibu kiasi hiki? Au unafanya hivyo kwa sababu unajua nakupenda sana zaidi ya chochote? Tambua na wivu na kupenda, lazima nijisikie vibaya sana, hasa napobaini unajihusisha kimahusiano na mwanaume mwingine. Kasio anaonekana kuwa na machungu mazito, lakini Angeles ndiyo kwanza hakuwa tayari hata kuutazama uso wa Kasio. Wakati ule Kasio alishindwa kuelewa kwa nini Angeles amefikia kufanya maamuzi hayo. Muda ule aliwaza huenda kina Reinadeta ndio wamemshawishi Angeles kufanya uamuzi ule. Ilifika muda Angeles akawa anamwambia Kasio kuwa atoe wazo la kumuoa yeye, kwani nyumbani kwao hawamtaki Kasio, hivyo asitegemee kama atakuja kumuoa. Maneno hayo kiukweli yalimuumiza Kasio sana, hali ambayo ilipelekea awe mnyonge muda wote. Yote ni kwa sababu Angel ni mwanamke ambaye alimpenda na kumwamini sana zaidi ya chochote. Lakini pamoja na yote hayo, Kasio alizidi kuvumilia na kuzidi kumsisitiza ili Angeles arudi katika hali ya zamani. Kiukweli walikuwa wanapendana, ijapokuwa mifarakano ilikuwa mingi katika safari yao ya mapenzi. Walikuwa na malengo chanya kiasi kilichopelekea waaminiane kuliko chochote. Walishauriana kuanzisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na maisha ya ndoa hapo baadaye. Kasio na Angeles walifanikiwa kuwekeza katika kilimo, pia waliweza kuanzisha mradi wa saluni ya kiume ambapo lengo ilikuwa ni kukusanya pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yao. Siku zilienda na walifanikiwa kukusanya kiasi kikubwa cha fedha kupitia mradi wao wa saluni na mradi wa viatu vya kike na vya kiume. Walipokaribia kumaliza chuo, Angeles alimuomba Kasio kitu kimoja, kuwa siku atakapomaliza mtihani wa kumaliza chuo, basi angependa avishwe pete ya uchumba kama ishara ya upendo kwake. Kasio alimuuliza, "Je, ni kweli umeridhia kuvikwa pete? Isije ikafika mbeleni yakatokea ya tofauti na huku tayari tushaweka agano, itakuwa ni shida kwetu." Angeles alimhakikishia kuwa ameridhia kuipokea pete hiyo kama ishara ya upendo na pia akampa uhakika kuwa hakuna lolote baya litakalotokea la kuharibu mahusiano yao. Kasio aliridhia, hivyo iliwabidi wasafiri hadi mjini kwa Sonara ili wakanunue pete. Walifika na waliweza kupata pete yenye gramu 3.7 ambapo thamani yake ni sawa na shilingi 37,000 za Kitanzania. Siku ilifika ya kuvikana pete, engagement day. Kasio na Angeles waliweza kualika watu zaidi ya 12 waweze kushuhudia swala hilo huku akiwa kama mashahidi, ambapo Kasio aliwaalika watu wake wa karibu, lakini pia upande wa Angeles aliwaalika watu wake wa karibu pia. Hakika siku hiyo ilikuwa kubwa na siku yenye furaha. Wawili hao walionekana kufurahia siku hiyo, Kasio na Angeles. Siku hiyo walikula na kunywa kwa furaha. Mwisho ulifika muda Angeles kupokea pete ile. Pete ile ilibarikiwa na mtumishi wa Mungu. Mwisho Kasio aliipokea kwa ajili ya kumvika Angeles. Uso wa Angeles ulijawa na furaha, huku machozi ya furaha yakiwa yanamtoka mithili ya chemchemu ya masika. Kitendo kile kiliwashangaza watu wengi katika chuo kile, kwani wengi wao walikuwa hawaamini kama Kasio na Angeles wangefikia hatua hiyo ya kuvikana pete. Kitendo cha kuvikana pete kilipelekea kila mmoja aamini kuwa tayari anaenda kuwa sehemu ya mwili wa mwenzake. Yaani Kasio na Angeles waliamini kuwa lazima wafunge ndoa kama ahadi yao kubwa waliopanga kuitimiza mara tu baada ya kumaliza chuo. Siku zilienda wakamaliza chuo, na wakati huo walikuwa washapanga kuwa tarehe ya kufunga ndoa itakuwa Novemba 1, 2022. Lakini Januari 2021 ulikuwa ni mwezi ambao walikubaliana kufungua biashara kulingana na kiasi cha fedha ambacho walikikusanya kupitia saluni na biashara ya viatu. Kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kufanikisha biashara hiyo ya duka kubwa, kwani kiasi cha fedha walichokuwa nacho kilikuwa ni kikubwa sana. Kadri ya siku zilivyozidi kwenda, mambo yaliendelea kubadilika.
Hasa mawasiliano baina yao yalionekana kuwa hafifu, huku Angeles akidai kuwa kapoteza simu. Kasio alipambana kutafuta pesa ili amnunulie Angeles simu. Alifanikiwa kumnunulia, lakini pamoja na kumnunulia simu haikupita hata wiki moja mawasiliano yakawa hafifu tena, na sababu iliyopelekea hali hiyo ni kwamba Angeles alipoteza simu kwa mara nyingine. Hali ile ilimfanya Kasio kuwa na wasiwasi juu ya Angeles. Inawezekana vipi kutokea kwa hali hii? Simu ya kwanza kapoteza na bado hii mpya kapoteza tena ndani ya muda mfupi. Inawezekana kweli? Hakika huyu mwanamke inaonekana kuna kitu hakipo sawa. Kiufupi, Angeles alionekana kubadilika tena tena sana pasipo kusema sababu ya kubadili mwelekeo wake. Ilifika muda wakawa hawatafutani ndani ya mwezi mzima, hali iliyopelekea Kasio kukata tamaa tena ya kukutana na Angeles, kwani ukimya ulitawala kwa kipindi kirefu. Hivi ni kweli sitoweza kukutana na mwanamke nimpendaye? Shida gani imepelekea hadi Angeles afikie kufanya maamuzi haya? Mbona ahadi yake sasa inaonekana kuwa ya tofauti sana? Ni kosa gani ambalo nimelifanya hadi achukue maamuzi haya? Angeles, tumevumiliana kwa mambo mengi sana. Sasa ni kipi hasa nimekifanya ukashindwa kuvumilia mpenzi? Jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Tambua na kupenda sana, na wewe ndiye chaguo la moyo wangu maisha yangu yote. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Kasio alikuwa akijisemea mwenyewe, hali ambayo ilipelekea aonekane kuwa kama kichaa, kwa sababu muda wote alikuwa akiongeaongea mwenyewe. Kasio alijaribu kumtafuta Angeles japo ajue mwafaka, lakini hakufanikiwa. Siku moja Angeles alimtafuta Kasio, kitendo ambacho alikuwa haamini Kasio kama itatokea siku Angeles atakuja kumtafuta. Kasio alimuuliza shida gani ilipelekea ukimya huo wote, lakini Angeles alikuwa na majibu ya mkato. Kasio aligundua moja kwa moja kuwa Angeles ashabadilika, sio wa zamani tena. Hivyo alijaribu kutafuta njia za kurejesha miradi ambayo walianzisha, lakini alipata ugumu sana. Kasio alimuuliza vipi kuhusu pesa iliyokusanywa kwa kipindi chote, kama inawezekana basi wafungue duka kama makubaliano yao ya mwanzo. Lakini Angeles alimjibu kuwa pesa ipo kwa watu ambao aliwakopesha. Inawezekana vipi ukopeshe pesa ambayo unajua tumeshaiwekea mikakati? Kasio alimuuliza. Ilitokea bahati mbaya tu, kwa hiyo watu wakiwa na shida wasisaidiwe? Angeles alionekana kumjibu huku akionyesha kukasirika. Angeles, wewe ndo wa kunijibu hivyo? Eti hayo ndo makubaliano yetu tuliyojiwekea hapo awali? Sikia nikwambie Kasio, sio kila kitu lazima kiende vile ulivyopanga, mengine tunapaswa kufanya kinyume pale linapotokea swala lingine. Hakika Angeles alitoa majibu mabaya na machafu kwa Kasio. Kasio aliendelea kumsihi Angeles, lakini haikusaidia. Mwisho Angeles aliamua kumfungukia kuwa kwa sasa pesa zote ashazitumia kufanyia mambo yake, na kuhusu saluni haipo tena, kwani vifaa vyote ashaviuza kwa sababu ya kukidhi mambo yake. Kasio alizidi kuchanganyikiwa, kwani maneno ya Angeles ni kama yalimchanganya akili. Alijaribu kumuuliza kwa nini umefikia kufanya uamuzi huo tena bila kunishirikisha, lakini Angeles alichomjibu kiukweli kilikuwa hakifai. Alimjibu kuwa hakuona umuhimu wa kumshirikisha na aliamua kufanya yote hayo. Ni wakati mgumu sana ambao Kasio aliupitia. Mwanamke aliyempenda na kumchagua kuwa mwanamke sahihi katika maisha yake, hivi leo amegeuka na kuwa mbogo na kufikia hatua ya kuteketeza ndoto za maisha yake. Kuna wakati ulifika Kasio akawa na waza huenda kile walichokuwa wanakifanya kina Reinadeta ili wawaachanishe kilikuwa ni sahihi, kwani Kasio aliamini kuwa Angeles hakuwa fungu lake. Niwieni radhi kwa kuwahisi vibaya. Nakumbuka kuna siku Reinadeta aliwahi kuniambia kuwa Angeles sio mtu mzuri, kwani nyumbani ana mchumba mwingine na wamepanga mambo mengi. Kwa hiyo kama mmepanga kuoana, jua kabisa hapo Angeles anakudanganya. Reinadeta hakuishia hapo, aliendelea kusema kuwa Angeles anakufanyia maigizo tu, hapo hakuna mapenzi ya kweli, kuwa makini sana. Pamoja na yote aliyoniambia Reinadeta, sikuweza kumwamini. Yote ni kwa sababu ya maneno niliyokuwa nikiyasikia kwamba wanataka watuachanishe mimi na Angeles. Hivyo nikawa nafikiria Huenda hizo ni njia anazotaka kuzitumia Reinadeta ili mimi na Angeles tuweze kuachana. Pamoja na yote hayo, lakini mwisho nilikuja kubaini kuwa Reinadeta hakuwa na nia mbaya kunielezea vile, kwani yale yote aliyokuwa akiniambia nilikuja kuyaona mwenyewe, tena kupitia Angeles mwenyewe. Angeles alikuwa na mtu na mwisho alinitamkia mwenyewe kuwa siwezi kumwoa tena. Samahani sana Reinadeta. Maneno hayo Kasio aliyazungumza kwa uchungu, utafikiri kuna mtu aliyekuwa akimsimulia. Hakika maamuzi ya Angeles yalimuumiza sana Kasio, kwani muda wote alikuwa akijisemea mwenyewe. Siku zilipita, Kasio akaamini kuwa yeye na Angeles ndo basi tena. Lakini Kasio aliamua kumtafuta tena Angeles, lengo amrejeshe pete yake na ikiwezekana wavunje kabisa agano lao. Lakini Angeles hakuwa tayari kabisa kumrudishia Kasio pete yake aliyomvisha. Kasio alipomuuliza, kwa nini unang'ang'ania pete yangu wakati tayari hakuna mahusiano tena baina yako na mimi? Angeles alimjibu kuwa sina muda wa kuileta pete yako na sidhani kama nitaweza kupata huo muda. Kasio alimweleza kuwa ikiwa huna muda wa kuileta basi fanya mpango wa kuiagiza inifikie, mimi nitalipia gharama zote, na kama unaona kazi kutuma basi mimi mwenyewe niifuate moja kwa moja. Angeles hakuwa tayari kuelewa hoja za Kasio, alimwambia kuwa sitaki uje nyumbani kwetu. Kasio alishindwa kuelewa kwa nini Angeles hataki kurejesha pete na kila njia anayomwambia namna ya kurudisha pete hiyo anaonekana kupinga sana. Kasio alionekana kukata tamaa, na kilichokuwa kinamuumiza sana ni Angeles kukubali kupokea pete na yale maagano walioapiana kuwa watapendana hadi kufa, hakika yalionekana kumuumiza sana. Kasio alizidi kuonesha hali ya kutafunwa, hali iliyopelekea akose raha kabisa. Siku moja rafiki yake ambaye jina lake ni Steve alimshauri kuwa kama vipi tuibuke nyumbani kwao bila hata kumpatia taarifa ili tukachukue pete hiyo. Lakini Kasio alidai kuwa hapana, tusifanye hivyo, mimi nimeamua kupotezea, lolote litakalo nikuta basi nitakuwa tayari kulipokea, kwa sababu niliyataka mwenyewe kumwamini mwanamke asiyekuwa na utu. Angeles amebadili mwelekeo wa maisha yangu, kaharibu kila kitu, najuta sana kumwamini. Kumbe alikuwa ni shetani wa kike asiyekuwa na huruma. Nawaza kwa nini alinishawishi nimpatie pete, kwa sababu pete ndo kitu pekee kinachonifanya nilaumu maisha yangu yote, pamoja na kunizunguka kwenye mradi wa saluni na hela zote zile. Ila hili la pete ni baya sana kwa sababu ni agano la milele. Najuta hata kumtambulisha kwa mama. Mama anajua nina mwanamke aitwaye Angeles. Mama anaamini uwepo wa ndoa yangu mimi na Angeles. Mama anaamini atapata wajukuu kupitia mwanadada Angeles. Mama anampenda sana Angeles bila kujua kuwa tayari mwanaye ashasalitiwa na huyo mwanamke. Mama mpaka sasa anaamini sina mwanamke mwingine tofauti na Angeles. Mama mpaka sasa hajui kama mimi na Angeles sio wapenzi tena, na yapita miezi 9 toka penzi letu livunjike. Nawaza nitatumia njia gani kumwambia mama hayo yote. Atakaponiuliza sababu ya kuachana nitamjibu nini? Najuta sana kuweka wazi kwa mama yangu, lakini Angeles, jua una deni kubwa sana kwa unyama huu ulionifanyia. Mpaka sasa siwezi nikadumu kwenye mahusiano, najitahidi lakini mahusiano nayoingia yanavunjika bila sababu za msingi. Lakini yote ni yale maagano. Popote pale ulipo, ulaaniwe Angeles. Aisee, inauma sana, unaambiwa mkuki kwa nguruwe. Enyi wanadamu, tuweni makini sana na haya mahusiano ya karne hii, kwani imekuwa ni changamoto sana kujua njia sahihi ni ipi ya kupata aliye mwaminifu. Mapenzi ya kweli hatuyajui, kwani tunaishi kama makombo kwenye kiota kimoja na kunguru wasioridhika na jalala moja. Kama mmeamua kupendana, chonde msifanye vitu ambavyo vitaharimu maisha yenu yote, kwani hadi sasa kuna ndoa zinavunjika makanisani. Hivyo hupaswi kumwamini mwanamke au mwanaume yoyote. Ishi naye kwa akili nyingi, hiyo itakusaidia hata ikitokea umefanyiwa kama alichofanyiwa Kasio, basi hautoumia sana. Tusiingilie mapenzi ya watu, tujifunze kuyathamini, kwani wivu usiokuwa na maana, hiyo ni njia mojawapo ya kuwa mchawi. Epuka hilo ndugu mpenzi msikilizaji. Asanteni sana, sina la ziada. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa.
Usisahau kusubscribe ndugu mpenzi msikilizaji.